Ya ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya madaktari. Madaktari wa upasuaji katika kituo cha matibabu cha chuo kikuu cha Maryland wamefanya upasuaji wa kwanza wa aina yake kwa mkazi wa Maryland, Bwana David Bennett. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 57 alikuwa mpokeaji wa kwanza wa moyo wa nguruwe uliobadilishwa vinasaba. David Bennett aligundulika na ugonjwa wa moyo na kulazwa hospitalini kwa wiki moja huku akijiandaa kwa ajili ya upasuaji huo. Ni mafanikio makubwa sana kwa mara ya kwanza ya upandikizaji wa moyo wa nguruwe ndani ya binadamu. Upasuaji huo ulifanyika masaa 8 siku ya Ijumaa, na kwa siku ya Jumatatu mgonjwa alikuwa anaendelea vizuri. Na hisi utakuwa unajiuliza, hivi inawezekana kweli? Kwenye line tuko na Daktari Isaac Maro. Dr. Isaac, hivi hii inawezekana?
Sasa kwa kuanzia tu naomba niseme kwamba ingawa ni kwa mara ya kwanza imesikika taarifa hii, lakini hii dhana au hii namna ambayo imefanyika ya kuchukua ogani ya mnyama na kuiweka kwa mwanadamu ni utaratibu ambao ulishawahi kufikiriwa zamani na ulishajaribiwaga kufanyika mara kadhaa, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri. Ndio, na ikawa imeleta maswali mengi sana kwa watu ambao wanatetea haki za wanyama na nini. Kwa hiyo kidogo ikarudi nyuma. Ni utaratibu unaitwa xenotransplantation, ambayo ni kuchukua ogani au sio tu ogani, hata tishu ya mnyama au kiumbe kingine na kuweka kwa mwanadamu. Na mara nyingi imefeli kiukweli, ndio maana hata ikawa haifanyiwi wala haizungumzwi sana. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba kwa mara ya kwanza sasa imewezekana kutoa ogani kubwa kama moyo na kuweka kwa mwanadamu. Ingawa unaposema ogani kubwa kama moyo, lakini ilishafanyikaga tena transplant nyingine ya moyo, lakini hiyo ilikuwa kwa mtoto mdogo. Hii ni kwa sababu ni mtu mzima. Huyu ni mtu mzima kabisa mwenye miaka 54 huko sio 50 na ngapi, ambaye kimsingi alikuwa ana tatizo la moyo kufeli, lakini alikuwa ni mgonjwa sana kiasi cha kwamba akiwekewa moyo wa binadamu hata survive, yaani hataweza kuishi. Kwa hiyo wakajaribu kumwekea, ukafanyika uamuzi wa kumwekea moyo wa nguruwe. Lakini nguruwe huyu pia si nguruwe ambao hawa tunawafuga. Huyu ni nguruwe ambaye wanakuzwa katika moja ya vituo vinavyotumia teknolojia ya hali ya juu kufanya mabadiliko ya kijenetiki. Kwa hiyo huyu nguruwe tayari yeye wameshamfanyia, tunasema wamemodify. Wamemwekea, kuna vitu wamevitoa kwenye mwili wake ambavyo vinazuia vile visitokee. Kwanza ule moyo utakapoingia katika mwili wa mwanadamu, utakapoingia katika mwili wa mwanadamu usikue, kwa sababu moyo unaendelea kukua wanyama mara nyingine kama ni nguruwe mdogo au kitu. Kwa hiyo kwanza utazuia growth isitokee, lakini kikubwa ambacho siku zote kimekuwa kinashindikana ni kwamba ukitoa ogani ya kiumbe chochote kuweka kwenye ogani ya mwanadamu, hata ukatoa ogani ya mwanadamu kuweka kwenye ogani ya mwanadamu mwingine, huwa kuna kitu kinachoitwa autoimmune response, kwamba kinga ya mwili ya yule aliyowekewa huwa inatambua kile kilichoingia kama adui. Kwa hiyo huwa inakipiga. Inapokipiga maana yake inakipotezea uhai. Kwa hiyo siku zote, ndio maana hata damu, wakati unabadilisha damu, huwa tunaangalia kitu kinaitwa cross matching. Kwa sababu hata damu yenyewe ukitoa ya mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kama isipo match, yani kama visipowiana, maana yake ni kwamba ile damu itatambulika kama ni adui. Kwa hiyo kutatokea mtafaruku ambao unaweza kupelekea mtu akapoteza maisha. Ndivyo hivyo ilivyo kwa ogani. Na hata watu wote ambao, kwa mfano, watu ambao wanawekewa, wanabadilishiwa, labda wanafanyiwa tunasema sisi skin grafting, kwamba unabadilishiwa, unawekewa sehemu ya ngozi tofauti na ile ya kwako, huwa tunawapatia dawa. Au watu ambao wanabadilishiwa figo, huwa tunawapatia dawa ambayo hiyo kazi yake ni kupunguza uwezekano wa kutokea mapambano kati ya kinga yake mwenyewe na ile ogani ambayo tumemwekea. Sasa kilichofanyika kwa hawa nguruwe, maana wako wengi katika hilo eneo ambalo ni shamba kubwa la kisayansi, ni kwamba wamepunguziwa nini tuseme, viprotini ambavyo vinaweza kupelekea ikatokea reaction. Kwa hiyo hata alivyo yeye mwenyewe ni kwamba reaction itakayotokea haitakuwa kubwa kama ingefanyika kwa kutumia nguruwe ambaye hajapitishwa katika huo utaratibu. Ukweli ni kwamba mwendelezo huu, maana sisi kusema ni ugunduzi, kwa sababu narudia tena, si mara ya kwanza. Mwendelezo huu wa uboreshaji wa uwezekano wa matumizi ya ogani au tishu kutoka kwa wanyama kuwekwa kwa mwanadamu Ni jambo zuri na muhimu, italeta manufaa sana kwa ustawi wa mwanadamu, kwa sababu kwa kifupi ni kwamba mwanadamu siku zote amekuwa akijaribu kutafuta namna ambayo anaweza akatengeneza utatuzi wa changamoto za kudumu, yani ikawa ni utatuzi ambao si wa muda mfupi. Na ukiangalia hapa kinachofanyika, maanake unatafuta ufumbuzi ambao ni wa kudumu. Kwa hiyo hii itaokoa sio tu maisha ya watu wengi, lakini itaboresha pia, ikimaanisha ubora wa maisha, quality of life ya wanadamu itaongezeka sana, kwa sababu kuna yale maradhi ambayo tunajua sisi ni maradhi ya kudumu, ambayo kimsingi ni maradhi ambayo huwezi ukayatibu, lakini tatizo lilipotokea unapafahamu, na kwamba kinachotokea ni kwamba kama ukibadilisha hiyo ogani, maanake utaweza ukatatua tatizo.
Usisahau kusubscribe kama Epic TV Tanzania on YouTube.